Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Obvious, cha kwanza ujio wa Neo Maema, bado nafasi ya Charles Ahoua itakuwa pale pale kwa sababu okay, hawa wanacheza wote nafasi sawa, lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ametoa msaada mkubwa sana kwa Simba kwenye msimu uliopita na ndio nafikiri mchezaji bora wa timu kwenye msimu uliopita ambaye ana namba nzuri kuliko wachezaji wote. Sasa mwalimu yoyote hawezi akamweka nje mchezaji ambaye ndo mchezaji wake ambaye ni wanamtegemea kwenye kikosi. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaona Jean Charles Ahoua bado ana nafasi kwa Simba ya kucheza. Sasa kuna mawili, kama Jean Charles Ahoua ataendelea na ubora wake ule ule kama wa msimu ulioisha, kuendelea kuscore, kuassist, basi Neo Maema anaweza akabadilishwa position, aidha akaenda pembeni ama la, kama ikionekana kuna kitu anakihitaji mwalimu, hata Jean Charles Ahoua anaweza akaenda pembeni, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza pia kucheza pembeni. Lakini kama itakuwa amekuja kwenye kipindi ambacho kipindi hiki kitakuwa kina wachezaji wengi wageni ambao wamesajiliwa wana quality kubwa kuliko yeye, basi anaweza kweli akakaa nje. Lakini kwa sasa hivi nafikiri mwalimu bado ataendelea kumwamini yeye. Hakuna mwalimu ambaye atamweka mchezaji wake bora wa msimu nje bila sababu yoyote. Kwa hiyo ana Jean Charles Ahoua bado ataanza, atapata nafasi, afu unawezake pia watapata nafasi. Sasa hapo ndio mchuano utakapoanza, nani ambaye anaweza akacheza na nani ambaye anaweza akakaa nje. Uzuri wa Jean Charles Ahoua pia na Neo Maema wote wanacheza namba 10, lakini ni watu ambao wanaweza kucheza nafasi zaidi ya moja, wanaweza pia kucheza pembeni.
Lakini mwenye asilimia kubwa ya kuanza ni Jean Charles Ahoua.
Mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua bado ana nafasi ya kucheza kwa sababu unamweka nje kwa kigezo gani? Unajua walimu wengi, unajua mwalimu mtazamo wake tofauti na washabiki. Mwalimu anajua quality ya mchezaji wake na kile ambacho amekifanya kwenye msimu uliopita. Msimu huu tayari kwenye pre-season kashafunga kwa goli la free kick. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia faulo anajua kupiga kwenye timu yake, anajua kutengeneza nafasi, anafunga, anajua kupiga penati. Pia walimu wengi wanapenda kuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kufunga kwa faulo, uwezo wa kufunga kwa penati, kwa sababu ikitokea hizo situation maanake ana uhakika wa goli la kufunga. Jean Charles Ahoua kwenye msimu uliopita penati zote alizopiga zote kafunga.
Lakini na Maema ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anasifika kwamba ni mzuri.
Maema ni mchezaji mzuri. Sasa issue ni kwamba hata Jean Charles Ahoua naye ni mchezaji mzuri vile vile. Alafu Jean Charles advantage yake ni mtu ambaye tayari ana uzoefu tayari ndani ya Simba, ameshacheza msimu mmoja. Umri wake pia unaruhusu. Unajua Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kwa umri wake kila siku bado anaweza kujifunza, bado anaweza kuongeza kitu tofauti na Neo Maema. Maema kwa umri wake ni mchezaji ambaye tunasema kwamba huyu anaenda kwenye kumaliza. Umeelewa? Sasa hapo kuna utofauti. Unajua alipo Neo Maema kwenye umri wake sio mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi ya wakati ule ana miaka kuanzia 23 mpaka kufika hapa kwenye 28. Hapa ndio tunasema piki ya mchezaji inapopatikana. Ukishafika kwenye miaka 29 huko 30, wewe ujue unamaliza. Lakini Jean Charles yupo katika umri sasa wa kuielekea piki yake. Umeelewa, kwa umri alikuwa. Kwa hiyo bado ana cha kujifunza, bado ana uwezo wa kuongeza game yake. Unajua watu wengi tu wanamchukulia poa Jean Charles Ahoua. Unajua huyu hivi huyu hivi. No, Jean Charles ana kipaji cha kutosha, mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe sisemi kwamba ana uhakika wa kucheza au mzuri sana kuliko wote. Yaani nasemea kwa mwalimu lazima kwanza atampa nafasi. Yaani hawezi tu eti ukaiona Simba inacheza ghafla tu Jean Charles yuko benchi, sijui hapa Maema, sijui Bajaber, sijui hapa sijui akina wachezaji wengine hapo vijana wamesajiliwa kwenye timu, unawaona kwenye timu alafu yeye yupo nje. Jean Charles Ahoua kama yuko fiti, huwezi ukaiona timu ya namna hiyo, na hakuna mwalimu atakayefanya hivyo.
Kikosi cha Simba msimu huu nakitazama vipi kwenye mbio za ubingwa?
Simba katika misimu ambao wamesajili vizuri, kwangu mimi msimu huu wamesajili vizuri sana, kwa sababu umeona hapa leo wenyewe tunamjadili Jean Charles Ahoua.
Kucheza ama kupata nafasi ama kutopata nafasi, maana yake kwa sababu ya qualities ambazo wamezisajili kwenye msimu huu. Maanake kwenye msimu uliopita ulikuwa uwezi kusema Simba Jean Charles Ahoua akae nje, lakini mpaka tunamjadili hivi, maana yake kuna hiyo quality ya wachezaji ambao wameingia. Umeona kina Bajaber, kina Maema tunawazungumzia, Jonathan Sowah, kina Selemani Mwalimu, hawa wote ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality kubwa, kina Wilson Nangu hao unawaona, akina Kante sana katika midfield hapo. Kwa hiyo katika moja ya sajili ambazo Simba katika msimu Simba wamefanya sajili nzuri sana ni pamoja na msimu huu. Kwa hiyo kwenye ishu ya usajili, fikiri sajili zao zimezingatia mahitaji na qualities ya wachezaji. Angalia katika eneo la ushambuliaji ambalo msimu uliopita wamestruggle kumpata tu Selemani Mwalimu, kumpata na Jonathan Sowah, bonge moja la usajili eneo hilo la ushambuliaji kwenye viungo washambuliaji, Neo Maema, kina Bajaber wote wamekuja kuongeza kitu.
Kwa ubingwa ni rahisi kwa kuchukua safari hii?
No, ubingwa bado ni changamoto. Ubingwa, unajua issue ya ubingwa ni issue ya process. Bado unajua wao wazuri, lakini wapinzani wao Simba bado wana qualities, wana timu nzuri. Hawa kingine timu yao ni ile ile kwa kiasi kikubwa, maongezeko yatakuwa sehemu chache tu. Tayari timu ina muunganiko, mwalimu anakuja kuunganisha tu sehemu chache chache. Kwa hiyo kuna inabidi wafanye kazi kubwa, wapambane, kwa sababu ingekuwa Young Africa hawana kikosi kile, ungeweza kusema kwa hii timu kweli ni timu ya ubingwa kabisa. Kwa hiyo ubingwa ni wa kupambana, yaani ubingwa timu zote mbili, Yanga wako vizuri, Simba pia wako vizuri. Na kingine mimi ni kuongezee Saidi ni pamoja na Azam FC na Singida pia tusiwachukulie poa. Yaani sisemei kwamba wanaweza lazima nao wanaweza wakaleta kitu kwenye msimu ujao. Azam naheshimu uwezo wa mwalimu Florent Ibenge, sajili pia walizofanya baadhi, sajili nzuri sana. Katika moja ya bao walilopiga pia ni kumbakisha Feisal Salum Feitoto kwenye timu. Ukiwaangalia Singida Big Star nao wana Black Star wana kocha mzuri, wana wachezaji qualities. Kwa mfano Singida tayari kuwa tuna Gamondi kwenye timu, moja ya bao wamelipiga. Angalia timu yao pia katika eneo la midfield hapo paliposhiba, mimi ndo sehemu ambapo kwa Singida napaogopa sana. Kwenye kiungo kwa mfano cha chini una mtu kama Damaro, una Gedo sijui yule, una Khalid Aucho, juu hapo una kina Morris Chukwu au umeelewa kina Clatous Chota unao kwenye timu yako. Pia una kina Tchakei. Kwa hiyo ukiangalia hiyo timu unaona kabisa hapa msimu ujao hawa kuna kitu watakileta. Yaani kama ligi msimu ujao itakuwa ina ufea sana, basi Azam na Singida pia wanaweza wakachallenge.
Timu gani ina nafasi kubwa ya kuwa mabingwa?
Nikisema nipange kwenye asilimia, bado Yanga atabaki kuwa favorite kwenye eneo hilo, kwa sababu hawa tayari timu yao ipo suti ipo, kwa sababu sasa, kwa sababu hizi timu zingine maana yake mpaka tu iangaliwe kwamba je, wamekujaje, sajili walizofanya, je, wameshajipata. Unajua timu ambayo kama Simba ina wachezaji wengi wazuri ndio, ila wengi wapya, na kwa hiyo kuna kazi ya mwalimu kuwaunganisha mpaka kuweza kupata timu, na inachukuaga miezi sometimes mitatu mpaka miwili mwalimu kupata timu. Kwa uzuri wa Young Africa, wao tayari timu yao imekaa kwenye mstari.
Sawa, kocha wa Simba anazungumza kwamba bado hajapata mchezaji wa maamuzi.
Nafikiri baada ya kuona timu yake, kaona timu yake, kawaona wachezaji wake, nafikiri kuna sehemu ameona pamelose, yani kunatakiwa aongeze mtu, na ndio maana tunasema ubora wa pre-season. Ukizifanya pre-season, ukicheza mechi za kirafiki, kuna sehemu utaona hapa hapa kwa sawa. Inawezekana katika sajili ukaona okay, let's say kuna labda Neo Maema atakuwa mchezaji wa maamuzi, labda mchezaji mwingine kama Bajaber atakuwa mchezaji wa maamuzi, lakini baadaye unavyokuja kuona kikosi chako, the way ambavyo umetrain naye, unavyocheza naye, mechi anazocheza, unaona kuna kitu bado hakipo sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.